Siku ya 34, ubaridi juu ya matokeo ya vipimo vya umri wa sanda. Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya Faraja. Tuizungumzie sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutamka neno la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohani Paulo wa Pili Mtakatifu amelielezea kama shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi, ambavyo David Roth, mtengenezaji mmoja wa filamu, analiona kama shahidi mkimya wa mateso na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mwanzilishi na mkurugenzi wa Kwauso shule ya sekondari, kwa heshima ya uso mtakatifu wa Bwana wetu. Jana tulizungumza kwa ufupi kuhusu tangazo la matokeo ya vipimo vya umri wa sanda yaliyofikiwa na maabara tatu mwaka 1988. Leo siku ya Jumatatu katika juma la tano la Kwaresma, mada yetu tutaiweka hivi: ubaridi juu ya matokeo ya vipimo vya umri wa sanda. Ni mazungumzo ya 34 katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya sanda takatifu ya Torino tutakayoendelea kuwa nayo mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino, nianze kwa nukuu. Vipimo vya umri bila kutilia maanani makandokando yote ya kiarkeolojia havitoshi kuonyesha umri wa kitu chochote husika. Mwisho wa nukuu. Hayo ni maneno ya Marie Claire van Gastoch, mtaalamu wa mambo ya karne za kati. Matokeo ya vipimo vya umri wa sanda mwaka 1988 yalipokelewa kwa hisia tofauti. Upande mmoja, kuna watu waliokuwa wanaamini tangu mwanzo kwamba sanda ya Torino ndilo shuka lililotumika kwa maziko ya Yesu. Baadhi yao walihudhuria maonyesho ya hadhara ya mwaka 1988. Inawezekana kwamba kati ya mamilioni waliohudhuria maonyesho hayo walikuwemo watu waliokwenda kwa ajili ya kutalii tu, kama watu wanaofunga safari ndefu kutoka nchi za mbali, tuseme kwa mfano kuona mlima Kilimanjaro au mbuga za wanyama za Serengeti na kadhalika. Inawezekana pia wapo waliokwenda kwa sababu za shauku yao ya kisayansi, lakini bila shaka walio wengi walikwenda kama wahujaji. Tatoa mfano. Ni vigumu kufikiri kwamba Kardinali Karol Wojtyla aliyekuja kuwa Papa Yohani Paulo wa Pili siku chache baada ya kushiriki kwenye maonyesho hayo, kwamba alitoka Krakow, Poland kushiriki katika maonyesho hayo kama mtalii au mwanasayansi. Huyo bila shaka alikwenda kama muhujaji. Alikuwa amekwenda kuona na kusali mbele ya sanda takatifu. Akwenda kama mtalii. Sasa ni vigumu kufikiri kwamba tangazo la matokeo ya umri wa sanda alikuwashtua kwa namna yoyote au waliokuwa wamehudhuria hayo maonyesho kama wahujaji. Wao pia ni binadamu, wanazo hisia kama binadamu wengine. Huenda iliwawia vigumu watu waliokuwa wamekwisha ona kwamba kuna sababu za msingi na za kutosha kuwafanya wafikiri kwamba hii ni sanda ya Yesu. Sasa eti wazifute zote hizo vichwani mwao bila kuonyeshwa kwamba sababu hizo ni batili. Kwa mfano, itakuwa iliwawia vigumu kuwataka waamini kwamba picha ya sanda ni kitu kilichochorwa na mjanja fulani bila kuwaonyesha huyo mjanja ameyochoraje na alikuwa wapi na katika mazingira gani. Itakuwa iliwawia vigumu kutakiwa kuamini kwamba huyo mchoraji mwenye uwezo mkubwa namna hiyo alifikiria kufanya safari ya kwenda Edesa katika nchi ya Uturuki na Yerusalemu, akikusanya poleni za mimea na baadaye kuzirashia kwenye sanda kusudi mpelelezi tiba miaka 600 baadaye aweze kugundua kwamba zipo na kudanganyika kwamba sanda imetokea Yerusalemu na kupitia Edesa kabla ya kufika katika mojawapo ya nchi za Ulaya. Itakuwa iliwawia vigumu kuwafanya waamini kwamba mchoraji huyo aliweza kuingiza katika mchoro wake taarifa ya mielekeo mitatu kusudi wanasayansi wa karne 6 baadaye waweze kudanganyika kwamba hii picha haikutengenezwa kwa mkono wa fundi yeyote aliyewahi kutokea. Kwa ufupi, watu wa namna hiyo walijikuta wameingizwa katika mazingira yaliyowataka kuyapokea matokeo katika hali ya ubaridi fulani. Matokeo yaliyofanyika yaliwafanya wajisikie kana kwamba hapo awali walikuwa wanacheza mchezo kama mchezo unaoitwa Snakes and Ladders, ambapo mchezaji anatakiwa kukwea mpaka juu kwa hatua zisizotabirika. Katika kucheza kwake, mchezaji wa Snakes and Ladders akipata bahati akaanguka penye kianzio cha ngazi, anawaishwa na kufikishwa mahali fulani kule juu bila kupitia hatua nyingine ndogo ndogo hapo katikati. Kama ana bahati kubwa, anaweza hata kujikuta ghafla karibu na kilele na kujitangazia ushindi. Lakini katika kucheza kwake, akiangukia kwenye mdomo wa nyoka baada ya kufanya hatua kadhaa, nyoka huyo atamshusha chini ghafla kutoka mahali popote alipokuwa amefikia kule juu, hata kama ni karibu na kileleni, hadi mahali popote pale chini, hata karibu na pale wanapoanzia wachezaji wote wengine kwenye ncha ya mkia wa nyoka huyo, bila kujali mafanikio yote yaliyokwisha fanyika na mchezaji. Ni mchezo wa kujiburudisha kwa njia ya bahati nasibu bila kupanga hatua za kupitia. Lakini utafiti wa maarifa juu ya sanda ya Torino kamwe hauwezi kuchukuliwa kama mchezo wa kubahatisha kama ilivyo katika mchezo wa Snakes and Ladders. Utafiti wa sanda una heshima zake. Ndiyo sababu kama tutakavyoona katika mazungumzo yetu kesho, mtafiti wa sanda anahitaji kutembea kwa moyo wa utulivu na saburi. Ndiyo sababu tungeweza kusema kwamba mafundisho ya Papa Yohani Paulo wa Pili hayapingiki. Yeye amesema, na nukuu, kwa mtu yeyote mwenye maelekeo ya kufikiri, picha hii, yaani picha ya sanda, ni sababu tosha ya kutafakari sana. Hata mtu anaweza kuichukua kama kitu kinachopaswa kutawala katika shughuli na maamuzi yake yote kuhusu maisha yake. Mwisho wa nukuu. Ni maneno ya Papa Yohani Paulo wa Pili tarehe 24 mwezi Mei mwaka 1998. Basi ndugu msikilizaji, kwa leo tufungie hapo. Asante sana kwa kunisikiliza. Mada yetu kesho itahusu mwito wa utulivu kwa mtu anayetaka kuitafiti sanda na kusikiliza ujumbe wake. Ndugu msikilizaji, Radio Mbiu, Sauti ya Faraja, ukitaka kuiona nakala nzuri ya sanda ya Torino, ninafurahi kutaarifu kwamba unaweza kuiona hapo mjini Bukoba katika kanisa kuu la Jimbo Katoliki la Bukoba. Kiingilio ni bure. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha au Father Stan wa Kwa Uso Shule ya Sekondari. Karibu sana ndugu msikilizaji, Radio Mbiu, Sauti ya Faraja. Tuendelee kutafakari.